Good. Yes, Marioo, tumekuona kwenye ngoma mpya ya Legend Dully Sykes. Unaizungumziaje nafasi ambayo amekupa Dully Sykes kukaa kwenye ngoma yake, amekubless yani kukaa kwenye ngoma ambayo umefanya na Legend, na hiyo unaizungumziaje nafasi hiyo umepata?
Mimi nashukuru sana kwa sababu DULLY Sykes ni baba wa Bongo Flava. DULLY Sykes ni baba yangu. Ni mtu ambaye amenilea, ni mtu ambaye namwangalia muda mrefu. Ni mtu ambaye anafanya vizuri muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi kupata nafasi kwenye nyimbo yake najisikia faraja sana, najisikia vizuri. Na nipa moyo na nguvu kubwa ya kuendelea kufanya kazi nyingi nzuri. Kwa hiyo nafikiri sijawaangusha watu wangu. Nimefanya kitu kizuri, watu wamepokea vizuri. Nawashukuru sana.
Umekuwa ni msanii ambaye umekuwa ukiachia ngoma back to back, imetoka hii raha nini nini. Sababu za kuachia ngoma back to back ni nini yani hasa?
Nafikiri system yangu nimejipangia, lakini kwa mwenyewe game ilivyokuwa kasi. Game iko kasi sana. Mimi ni kijana damu changa, damu bado inachemka na madini mengi sana. Kwa hiyo watu wamenipa sikio, wamenipa na macho yao na niangalie vizuri. Sitaki kuangusha kabisa. Kwa hivyo niwaahidi tu kwamba siwezi kuangusha, sio leo wala kesho. Mawe yataendelea kutoka na ngoma zimetoka kama hivyo, na najiandaa kutoa ngoma zangu pia mbili. Natoa ngoma mbili.
Mbili kwa mpigo.
Yeah.
Lini tutarajie, kwa sababu umekuwa na kasumba hiyo ya kutoa ngoma back to back na tangu umetoka raha kuna kidogo kinafasi kigepo fulani hivi kipo.
Gepo fulani, yeah.
Lini hasa sasa tutarajie?
Fulani hivi ambacho hakina mashimo kwa sababu kuna ado, kuna hii weka, yes. Lakini watu wangu wanajua wamenimiss sana. Na kuja na madude mawili, madubwana mawili kwa pamoja.
Tukiangalia wasanii ambao mmetoka nao pamoja au ambao mmeanza kupata jina pamoja, namzungumzia Bright, namzungumzia FOBY, ni wasanii ambao mnafanya vizuri sana. Unaizungumziaje competition ambayo unaipata kutoka kwao?
Mara nyingi siangalia watu ambao niko nao kwenye kufanya kazi kwenye chochote, naangalia watu ambao naangalia mbele. Kwa hivyo sidhani kama kuna competition yoyote ambayo mimi naiangalia au naihofia, isipokuwa na yote ni kwa sababu sisi wote ni wamoja. Tunaelekezana, tunapeana madini, tunaambiana ukweli. Vijana wote wanatuona sisi wa sasa hivi new generation kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nawapenda sana. African Boy kaanza mambo yake. Nashukuru sana.
Pamoja sana mzee.
Asante sana, asante sana.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.